Mambo vipi mtazamaji wa Cawabe Media, niko na Haja the Credible kama kaa.
Yeah, kama kawa.
Shwari kabisa.
Barida inakuwaje Tuju Town?
Freshi.
Most Wanted inakuwa vipi?
Inakuwa bila kumwagilia hiyo.
Nakubali, niambie.
Tuanze hapa. Jana Mfalme Alikiba, moja kati ya mahojiano ambayo aliyafanya na moja kati ya chombo cha habari ambacho ni cha kwake, alizungumza mengi, lakini moja kati ya kauli ambayo alizungumza ni juu ya kuondoka kwa wasanii wake ambaye ni K-Tuga pamoja na Tommy Flavour. Ametangaza rasmi kabisa wapo kwenye lebo yake ya Kings Music, au sio bana? Kwenye hili hapa hili nimeona pia maoni ya watu wengi wanasema kwamba wasanii wale hawakutakiwa kuondoka kwa muda ule kwa sababu hakuna chochote kitu ambacho walichokivuna kutoka kwake, especially kama K-Tuga ambaye hata hajambulia hata collabo na King Alikiba.
Nani wanasema hivyo?
Comment za mashabiki, comment za wadau.
Ni kweli.
Nataka nipate maoni yako.
Walikuwa sahihi kuondoka.
Ndio.
Sio kwamba hawakuwa sahihi. Walikuwa sahihi waondoke kwa sababu hakuna progress ndani ya record label.
Ndio.
Umeelewa?
Yeah.
Hawa wasanii hawa ambao tunawaona hawa wanajisajiliwa kwenye hizi record label. Bro, hawa wasanii wanatoka kwenye maisha magumu sana. Wengi wao sio wasanii ambao wana maisha, yani wana maisha poa, wameshatengeneza mfumo wao wa maisha. Wengi wana maisha magumu kuliko ambavyo unafikiria brother. Na wanaposajiliwa kwenye record label, maana yake ni kwamba wapate afueni ya maisha. Wanaamini wanapokutana na Diamond, wanapokutana na Alikiba, wanapokutana na Jux Nandy, wanaenda kubadilisha maisha yao. Kwa hiyo sasa kama msanii anaingia kwenye record label, anakaa ndani ya miaka mitatu minne, hana anachopata, kwa nini aendelee kubaki kwenye record label? Hata ungekuwa ungeweza, wewe unafanya kazi sehemu ndani ya mwaka tu hupati faida yoyote, utaendelea kubaki?
Au baki.
Huwezi kubaki. Logic ya kawaida ukiangalia wasanii wa Kings Music walikuwa wapati kitu, au labda kama walikuwa wanafunguliwa miradi nje ya muziki, vibanda vya pesa maybe, mashamba, lakini kwenye issue ya muziki unaona kabisa hakukuwa na mianya yoyote ya wasanii kupata pesa. Msanii kupata pesa, system yake inafahamika easy tu. Ukiwa msanii lazima ufanye show, sio?
Yeah.
Unafanya show za mikoa, ndivyo ambavyo unapata pesa. Sio tu show za mikoa, ukiwa msanii lazima upate streaming income like Spotify, Apple Music, Boomplay. Tanzania iko dominated zaidi. Tuone hizo nyimbo mnatoa sasa ili watu wa stream mpate hizo pesa. Lakini hata hizo nyimbo mnatoa kwa miezi, unatoa mwezi baada ya miezi 5 unatoa nyimbo wimbo mmoja. Kwa spidi ya sasa hivi wasanii kila leo wanatoa ngoma, huyo msanii anapata wapi kipato chake? Sio kwa ubaya, wanasema kwamba paka hakai, paka sio paka, mpaka panya hakai kwa msela, kwa sababu haoni jiko likifuka moshi, yani hata kidogo. Danganya toto haipo. Hawa wasanii wanaweza kuendelea kukaa katika hilo eneo? Hata mngekuwa nyinyi ndugu zangu mngekaa. Kwa mimi siwalaumu wasanii kutoka kwenye record label, ilikuwa wakati sahihi, ilikuwa sawa watoke, kwa sababu hakukuwa na kitu ambacho wao wanakipata kinawanufaisha direct. Kaangalie Tommy, kwa mwangalie Tommy Flavour kwenye peji yake pale, lini toka mwaka umeanza huu ametangaza ana show sehemu. Mwangalie K-Tuga, na kama utazipata ni moja mbili, wanaishije? Unamweka msanii kwenye record label, haingizi pesa, ana familia na mentality inafahamika. Mtu akishakuwa msanii amesajiliwa kwenye lebo, wewe manake una pesa, utapigiwa simu na wadogo zako nyumbani, mashangazi, mabibi na mababu. Sio kama umeelewa brother?
Yeah.
Utapigiwa simu wakihitaji msaada wako. Huo msaada unautoa wapi wakati wewe hauna kitu? Kwa hiyo tunapowaweka wasanii kwenye record label, tuhakikishe tunawatengenezea mianya mizuri, foundation nzuri ya kutengeneza kipato chao. Wasanii wanaotoka kwenye record label wawe wanaweza kujitegemea. Yaani sio kwamba msanii umesign record label, kwenye record label ndani ya mwaka mzima bado unaomba hela, unaleta uchao kwa bosi akupe hela ya mafuta, akupe hela ya kula. Hiyo ni failure, umefeli. Unapoanzisha record label ama unapoanzisha kampuni ya kuwasimamia wasanii, kinachotakiwa msanii aingize mapato mengi kiasi cha kwamba aone kinachoingia ofisini ni kingi kuliko ninachonufaika mimi.
Na ndivyo ambavyo record label nyingi zinafanya. Wasanii wengi na record label nyingi ambazo zimewekeza kweli kwenye eneo la muziki, wasanii wao wanapiga show, wanapata pesa nyingi, zile asilimia wanaona zinawabana, wanaamua kuanzisha maisha yao wao ili pesa ziwe za kwao. Kama ambavyo unamuona Mbosso leo hii ametoka WCB, ni msanii mkubwa, anaingiza pesa nyingi. Nilikuwa natamani nione na Kings Music ikitokea. King Kiba, my brother, kama kweli unataka kuiendeleza record label ya Kings Music, ni lazima uwe na budget nzuri ya kuwekeza kwa msanii mmoja mmoja, awe star, awe demand kwenye jamii, na mwisho wa siku awe anatengeneza kipato chake yeye mwenyewe na income ibaki ofisini. Olamide kuna siku alisema kuwe wimbo mmoja ili ufanye vizuri kwenye ma platform na nini, ili ushine ukiutoa usiwe chini ya shilingi milioni 100. Wimbo huu hiyo ni promotion ya Afrika unafanya na nini, kumtoa msanii. So lazima tuwekeze pesa nyingi ili hao wasanii tunapowasign wasije wakaanza kuhangaika pesa wanapata wapi, tukawasababishia depression, sonona hizo ambazo tunazungumza. Sonona za wasanii wengi zinatokana na kipato, hawana pesa.
Sawa, Alikiba ametoa ngoma yake ya Ubuyu, tukaona jana imepakiwa kwenye YouTube channel and then baadaye ikaja kushushwa takriban kama masaa 10 hivi, imepakiwa na masaa 10 and then ikaja kushushwa. Nimeona pia watu wakitoa maoni yao juu ya hili hapa. Wewe kama wewe kwenye ile ngoma ambayo umetoa Alikiba ya Ubuyu and then nikaona pia ulitoa maoni yako kusema kwamba nyimbo ni kakopi na vitu kama hivyo. Kile kitu ambacho kilichotokea kwa msanii mkubwa kama Alikiba, ngoma yake kushushwa, inajenga taswira gani kwenye tasnia yake ya kimuziki? Hata tukikumbuka nyuma, Enjoy pia ilishawahi kushushwa and then ikarudishwa tena juu.
Kushushwa ngoma YouTube ni utaratibu wa kawaida, wala sio lawama za Alikiba. Aliyeshusha ndo tumlaumu. Ni wapuuzi kwa lugha nyepesi. Alikiba hajakopi. Mimi nilikuwa nachangamsha tu ile kwenye mtandao na niangalie reaction ya watu inasemaje. Nashangaa kuna mtu ambaye haja elimu yako ndogo, hujui kukopi na sampling. Bro, serious. Kwa Alikiba alisample wimbo wa Mbilia Bel, Nairobi, Mombasa, Nakuru. Kipindi hiko hujazaliwa mdogo wangu. Unanielewa eh? Ule wimbo aliukopi kutoka kwa Mbilia Bel na ilikuwa mwanzo kwenye intro. Mbeleni akawa ameendeleza, umeona ile ika jump kwenye singeli na mambo mengine akawa yameendelea. Sasa yule msanii Mkongo sijui alikuwa ameishusha wimbo wa Alikiba, ni roho mbaya tu, chuki tu. Unajua sisi tumewazidi hawa jamaa mambo mengi eh. Kongo wana chuki na sisi, Kenya wana chuki na sisi. Juzi nilikuwa nazungumza kuhusu Victoria Kimani, mtu wa ovyo kabisa huyu dada. Umeelewa sijui? Chuki hazisaidii. Na utaratibu wa YouTube, hata wewe ukiclaim, ukienda kuripoti sasa hivi kwamba bwana video ya Haja mimi inaashiria wizi wa ngoma yangu hii. Yaani YouTube wao cha kwanza wanai drop down ile video. Ndio ilivyo. Sio kwamba labda kweli video ya nini ya Alikiba imefanana ama wimbo umefanana na wimbo wa mtu fulani. YouTube wana utaratibu huo na ni utaratibu mbaya sana. Nafikiri kwenye vitu ambavyo wanatakiwa kuboresha, waboreshe pia hiyo. Na sasa hivi umerudi uko pale. Ubuyu ni wimbo mzuri sana, kukopi, sijui kufanya sampling ni vitu ambavyo duniani inafanyika. Burna Boy kwenye Last Last ule wimbo amesample kwa Toni Braxton. Toni Braxton ametoa ngoma yake ya amani nini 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 nini. Wala I don't know, nimesahau. Lakini ule wimbo umetoka miaka 15 ilikuwa imepita. Na Burna Boy wakati anaulizwa akasema it's true, alisample 60% ya mapato anampa huyo dada Toni Braxton. Umenielewa? Sio yeye, wengi. Sio hiyo, hata kwenye albamu yake ya Twice as Tall fuatilia vizuri, kuna nyimbo nyingi tu amezisample. Davido juzi ilikuwa kuna clip hapa ina trend hapa. Si ndio?
Yeah.
Davido kulikuwa na clip ina trend hapa na wanasema amesample. Kwa hiyo mwisho wa siku sio Alikiba peke yake. Issue za sampling zimekuwa zikifanyika kwa ukubwa. Umenielewa sijui? Hapo umenipata sijui?
Nimeipata hiyo point.